Habari yako bwana?
Sawa, vipi hali?
Sawa sawa. Labda una muda gani mpaka sasa kwenye hii kazi yako ya kuuza vyombo?
Mimi kazi yangu hii na muda mrefu sana.
Aha, sawa sawa. Labda kwa nini uliamua kufanya kazi hii ya kuuza vyombo na isiwe kazi nyingine?
Unajua kila kitu inategemea na jinsi anavyoona maslahi yake ya kikazi. Mwingine anapenda aweze kufanya kazi hii, mwingine hawezi kupenda kufanya kazi hii. Ila mimi mwenyewe nimejitolea kufanya kama hii ndio kitega uchumi changu. Cha kimaisha yangu.
Okay, sawa sawa. Lakini inasemekana kwamba watu ambao mnafanya hizi kazi, wamama wanaohitaji sana kimapenzi, wazee mnakula ubuyu kiulaini kabisa. Hii vipi?
Kwa hilo linatokea na linafanyika. Na ndio mbinu ambazo zinazotumika katika mazingira ambayo ya kisasa. Mwingine kama hana pesa basi anaamua kumalizia katika michapuko kama hiyo.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo wamama wakishindwa kulipa madeni yao, wanataka mmalize kimya kimya, kula ubuyu.
Majambo kama hayo yapo. Yapo. Mwingine anaweza akasema mimi bwana pesa sina, lakini namna gani? Malizia katika michezo ya namna. Lakini kwa kweli mimi sijawahi kufanya hivyo. Japokuwa ndio yananitokeaga, lakini sijawahi kufanya.
Okay. Kwa nini bwana inakuwa ngumu kwa upande wako kulala na mwanamke ambaye ameshindwa kulipa deni lako, wakati wengine wanakubali wanakula ubuyu bwana, ili mambo yote mambo yaishe bwana. Si unajua tena?
Hii kwa kweli inategemea na kila mtu na mtazamo wake. Lakini kwa mimi kwa hilo kwa kweli nimeliweka pembeni. Lakini mimi sijaweka kipaumbele kwa hilo.
Wanawake wengi huwa wanakuaga wanapenda kumuona mwanamume ambaye ana high classic ya life nini, lakini wewe unaonekana unafanya kazi hiyo. Je, vipi wanawake wanaodharau waume zao katika mazingira haya na kukuta au na kama amekukuta vipi, unalizungumziaje?
Mimi ninashukuru sana kwa sababu tokea nimeoa mke wangu mimi, kwanza hajafikia hatua kunidharau.
Ndio,
Kwanza mwenyewe anajua kabisa kazi ninayoifanya.
ndio, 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 ni kweli,
Nashukuru Mungu. Na vibanda vyangu viwili nimejenga. Unaona, nimejenga kimoja 95, nimejenga ingine nikajenga 94.
ndio, ndio,
Unaona, hiyo yote kipindi cha moja kipindi cha Ruksa, kimoja kipindi cha Mwinyi, cha Mkapa.
ndio, ndio.
Kwa hiyo ninashukuru sana, hawezi kunidharau na hawezi kufikia.
Na unawazungumziaje wanawake ambao wanaodharau waume zao kutokana na kazi zao ndogo ndogo kama hizi,
Kwanza wanawake wanaowadharau wanaume zao ambao wanaofanya kazi ndogo ndogo, mimi nasema kwamba wasiwadharau kwa sababu kile kinachopatikana ndio wao inatakiwa walizike nacho.
ili waweze kupigana katika maisha yao?
Ili waweze kupigana na maisha.
Neno la mwisho katika mzunguko mzima wa maisha yako na familia, unazungumziaje kwamba hizi kazi zinawezekana kwamba watu wakatoboa katika maisha yao?
Mwenyezi Mungu akijalia, ni kwamba Mwenyezi Mungu akijalia unaweza ukatoka katika kupitia njia kama hizi za kazi zetu.
Ndio,
Tena bila matatizo ya aina yoyote.
ndio,
Kinachotakiwa kujipanga na kile unachokitafuta unakinuia kwamba nataka nifanye jambo fulani basi.
Basi tukutakie kazi njema katika mizunguko ya maisha yako.
Amin. Nashukuru sana.
Asante, asante sana PTVTanzania kwa kuweza kufika mtaani kwako na kuweza kupata habari zako.
Nashukuru sana ndugu waheshimiwa kwa kuonana na nyinyi.
Asante kwa kuichagua PTVTanzania.
Asante.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!